Keyboard. Twende. Bwana uliye waita watakatifu wako wawe mitume wachunga walishe kundi lako na wanyonge wakawa mashujaa
Na wapole wa kunena,
na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
hata leo wawataka.
Hata leo wawataka watakatifu wako.
Nawe wauliza tena,
Nawe wauliza tena, ni nani aliyepo
atakaye ni mtume.
atakaye ni mtume afundishe vijana?
Mwambie niko tayari Bwana wangu,
Ni tayari Bwana wangu, nitume mimi Bwana,
nitume na mimi Bwana.
nitume na mimi Bwana, kama ulivyotumwa.
Habari ya msamaha,
Habari ya msamaha na dhambi kutubiwa.
ni wahubiri wakosa,
Ni wahubiri wakosa na waliopotea.
wokovu wake Bwana.
Wokovu wake Bwana uliyewafilia.
Astahili hapana,
Astahili hapana kutamka habari,
lakini wewe waweza.
lakini wewe waweza kutufanya tayari.
Neno lako tulijue,
Neno lako tulijue, tupe na Roho wako.
hayatakuwa ya bure.
Hayatakuwa bure haya maneno yako.
Haleluya.
Unajua sisi wa Kristo, mtu anapokuwa anasoma biology kuna vile vitabu vya biology, si ndio hivyo? Yaani masomo huwa yana vitabu vyake. Kwa sisi pia Wakristo kwenye kujifunza mambo kuhusu Mungu na kuhusu Yesu tuna Biblia. Panaweza pakawa na vyanzo vingine, lakini Biblia ndio msingi wetu.
Chanzo kikuu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea swala la kuzaliwa mara ya pili, kwenye Biblia limeongelewa na ndio msingi wetu. Ipo kwenye ile Yohana 3, Yohana 3 kuanzia pale mstari wa kwanza twende mpaka wa nafikiri wa 10 itatufaa.
Amen. Mpaka wa 10, eh? Yohana 3:1 mpaka 10. Mwenyewe nitasoma. Nasoma. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu alizaliwa kwa Roho. Nikodemo akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe hu mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amen.
Amen.
Mwishoni hapo Yesu anambainisha huyu jamaa. Anamwambia, je, wewe hu mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Mambo yapi hayo?
Mambo haya.
Mambo yapi hayo? Ni ambayo imetangulia hapo juu.
Juu uliyosema.
Yapi hayo? Ya kuzaliwa mara ya pili. Kwamba Nikodemo amengetakiwa awe anayafahamu. Kwa msiojua, Nikodemo alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi kule kwenye jamii ya Wayahudi. Alikuwa ni kiongozi, pia alikuwa ni mwalimu. Kwenye dini yao alikuwa na nafasi. Leo hii tungeweza kusema labda ni mtumishi.
Yes.
Mtumishi wa Mungu. Tunawafahamu watumishi wa Mungu. Ile ambaye wewe unaweza kumfikiria hapo, huyo huyo watumishi wa Mungu kwenye madhehebu yetu.
Waliotukuka.
Mtu ambaye ana nafasi, mtu ambaye ana jina kwamba fulani ni mtumishi wa Mungu, fulani ni mwalimu, anafundisha na yeye anahubiri. Kwa Nikodemo naye alikuwa ni kwenye grupu hilo, lakini akaamua aende kwa Yesu kwa kujificha, wenzake wasijue kama anafanya mawasiliano au mtu ambaye yupo karibu na Yesu.
Na Yesu.
Amen.
Amina.
Kwa sababu ilikuwa ni kama Yesu alikuwa ni anaonekana kama mtu mbaya kwenye dini yao, muasi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wewe ambaye unajihusisha naye, pia naye unawekewa muhuri ule mbaya.
Unaonekana wewe ni mle mle.
Kwa hiyo wale watumishi wa Mungu wa wakati huo kwenye dini ile walikuwa wengine wanajitenga na Yesu kwa kama kwenye idhaa, lakini kwa siri
Wanaongea naye.
wanaongea naye. Kuna ambao walikuwa Yesu wanamuelewa vitu ambavyo anavihubiri, anavifanya, zile ishara walikuwa wanaziona, wanasema hapana, huyu jamaa kwa ishara hizi, kwa hiyo ambao anayeongea, hapana, hapana.
Fanya.
Hata kama hao wanamwongelea vibaya, Mungu yupo na huyu mtu.
Amen.
Sinaeleweka hiyo?
Amen.
Yaani hiyo kitu iko siku zote.
Amina.
Pia kwa Yesu ilikuwepo.
Yes. Kwa haijaanza na Robert.
Hajaanza na Robert. Amen. Yaani katika madhehebu yale, nishai kuzungumzia kuhusu Israel, Uyahudi, kwamba walikuwa na dini yao ya Kiyahudi na Yesu alikulia humo.
Yes. Naam.
Walikuwa na madhehebu yao na wao. Sawa?
Amen.
Sasa katika madhehebu yale, katika dini ile ambako Yesu alikuwa anahubiri na kufundisha, kuna ambao walikuwa Yesu Amen. Na kuna ambao walikuwa Yesu wanampinga, wanamkataa mle mle ndani.
Wanamkataa. Yeah.
Kwa sio wote ambao walikuwa wanampinga Yesu. Kuna ambao walikuwa wanamkubali Yesu. Ila sasa kwa sababu ya maneno na macho ya watu walikuwa wanajificha kwenye hadhira, lakini kwa siri walikuwa wanaenda wanamuona, wanaongea naye kama huyu sasa.
Wanamkwepa.
Kwa Nikodemo alimfuata Yesu kwa muda wake kwa siri. Akaenda kaongea naye. Bwana tena akaanza kwa kumpamba kabisa. Alianzia mbali kwa kumpamba kabisa.
Mstari wa kwanza.
Akamwambia hivi.
Pili.
Mstari wa pili akamwambia, Rabi, hii Rabi alishawahi kusema hapa mtumishi wa Mungu, Rabi ni kama mwalimu.
Try. Yeah.
Au leo unasema mchungaji.
Yes.
Baba, sisi tumezoea kuwaita wachungaji baba, baba. Kwa hiyo ilikuwa ni kama cheo fulani hivi, yaani kama mwito wa heshima katika dini yao, Rabi.
Yes.
Kwa hiyo Nikodemo akaenda kwa Yesu akamwita Rabi. Akamwambia Rabi, twajua ya kuwa hu mwalimu. Sio kama najua, twajua. Kwa hiyo kuna wengine ambao walikuwa na wako na Nikodemo pia nao wana kwa nahisi hata pale siku ile hakwenda peke yake, alikuwa na wengine ambao alikuwa nao.
Wanajua. Alikuwa na timu. Yes.
Rabi, twajua kuwa u mwalimu, kwamba wewe naye pia ni rabi kama mimi, kama sisi. Umetoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Umeona hii? Umetoka kwa Mungu. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yupo pamoja naye. Yaani huyu jamaa alikuwa na akili sana. Alisema kitu, afikiri kitu akakitafutia support.
Yes.
Kwamba najua wewe ni mwanaume kwa sababu naona
Una watoto.
Kwa hiyo najua kwamba wewe hu mwalimu.
Ehe.
Na sio mwalimu tu, umetoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yaani wewe umetumwa na Mungu wewe. Kwa nini najua hivyo? Kwa sababu ya hizi ishara ambazo unazifanya.
Kazi
Kwa sababu gani? Kwa ishara hizi, kwa mambo haya ambayo unayafanya, bila Mungu huwezi kufanya. Kwa Mungu yuko na wewe. Kwa hiyo alimpamba Yesu. Sasa Yesu
Smart.
akapambika, lakini akabadilisha somo. Akamwambia, Yesu akamjibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Sasa hata hapa kanisani kwetu tunaita nini?
The Kingdom Church of God.
The Kingdom Church of God Tanzania. The Kingdom, ufalme. Amen. Kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hawezi kuuona.
Yep.
Kumbe unaonekana.
Oh yeah.
Kumbe hawezi kuuona.
Yes, unaonekana.
Unaonekana.
That's good.
Nikodemo akachanganyikiwa. Ile mara ya pili tutaiongea zaidi hii mara ya pili. Akamwambia sasa, kwa hiyo Nikodemo aliposikia mara ya pili akawaza kwa jinsi ile ya mwili. Akasema, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamwambiaje? Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sasa hapa nataka unoti hapa. Mwanzo alisemaje? Hawezi kuuona.
Sasa ameswitch.
Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu, hawezi kuuona. Hapa tena anasemaje?
Sipozaliwa kwa maji na
Kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia. Kwa hiyo ufalme wa Mungu tunauona, pia tunauingia.
na tunauingia. Aha.
Ila baada ya kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji na kwa Roho.
Mara ya pili. Roho.
Sasa hii ndipo mjadala ulipo. Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Najua hili sio geni. Uzuri haya mambo ambayo tunayaongea mengi sio mageni. Tumeshayasikia.
Amen.
Swali linakuja hivi, ulichokisikia ndicho sahihi?
Ni sahihi?
Amen. Yaani naamini kusikia tumesikia. Kwa mfano mimi swala la kuzaliwa mara ya pili, mimi kwa maana ya kuokoka, kuongoza sala ya toba, sawa, ni kitambo sana. Nikikumbuka ni mwaka 1996 sala ya toba ya kwanza. Na ambao walikuwa hawajazaliwa hapa sio? Wewe umezaliwa lini?
2011.
Unaona sasa.
Wa nyuma yangu hapa kazaliwa 2015.
Kwa hiyo ni wale ambao ni wa 97, 98 walikuwa hata na wapo, sio?
Amen.
Kwa mara ya kwanza, sala toba ya kwanza kwenye mkutano wa Moses Kulola Mwanza, zebu la EAGT ndio lilinipokea mimi katika kuzaliwa mara ya pili, ambayo tunaifahamu, ambayo tunaiongelea siku zote. Amen.
Amen.
Nilikuwa katika mkutano wa Moses Kulola, mahubiri yake yakaniingia, na yule mzee alikuwa anahubiri. Akianza kuhubiri kuhusu mambo ya jehanamu na nini, kile kitabu cha Ufunuo kile. Unaona sasa, sasa hapa nisipoenda kwa Yesu hapa nimekwisha.
Lazima utetemeke.
Mungu ampumzishe kwa amani alipo mzee wetu. Kwa hiyo ilikuwa wakati huo sikia Injili ikanisukuma, nikaamini yale ambayo alikuwa anayasema, nikachukua hatua, kaenda mbele kama wengine wanavyoenda, kuongoza sala ya toba. Kwa hiyo ikasemekana kwamba nimezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaifahamu wote hiyo. Ni njema, ni nzuri. Amen.
Amen.
Lakini je, ndivyo ilivyo hapo? Yaani katika mambo ambayo huwa napenda kuyasema ni kwamba ambacho tumekisikia, ambacho tunakifahamu ndivyo kilivyo hapo. Amen.
Amen.
Tumeisoma sana hii Yohana 3:1 mpaka 10 hapo na kuendelea labda. Je, ambacho tumekisikia, ambacho tunakiongea ndivyo kilivyo hapo? Yaani haya maongezi ambayo walikuwa wanaongea hapa Yesu na Nikodemo ndio hayo? Au tumechukua ya kwetu mazuri tumeingiza hapo? Amen.
Amen.
Mimi napenda kuonekana mkosoaji, lakini kwa nia njema.
Njema.
Au unaweza ukaniita labda, unaweza ukaniita jina zuri lipi la Kiingereza?
Hadi.
Reformist. Tujaribu kuweka mambo sawa. Ili tuamini kwa usahihi. Imani inatokana na kile ambacho umekisikia.
Yes.
Kwanza unasikia afu unaamini.
Unaamini.
Kwa hiyo ufahamu unatangulia imani. Ukiona unaamini kitu bila kuwa na ufahamu nacho, kuna shida. Tuko wote? Yaani ukiona unaamini hewa, yaani unaamini bila ufahamu, hiyo sio imani, ni kitu kingine. Kitafutie jina lingine. Lakini imani kwanza lazima itangulie na ufahamu. Umesikia kitu fulani, lakini ambacho umekisikia umekielewa, umekipokea, ndio kukiamini sasa huko kwamba nimesikia hiki, akili yako imekichambua kikaeleweka sasa vizuri, ukakipokea. Kwa hiyo kupokea ndio kuamini sasa, unakuwa nacho.
Amen.
Amen.
Kiasi kwamba uko tayari hata kufa kwa ajili ya hicho. Kinyume cha hapo, hiyo sio imani. Kwa hiyo umesikia nini? Ukapata ufahamu upi? Ndio ukaamini. Sasa ulichokisikia hicho ambacho umekiamini na ambacho unacho, je, ni sahihi katika muktadha husika? Amen. Tunaongelea swala la kuzaliwa mara ya pili. Je, hii ina maana gani kwa mujibu wa hapo? Sasa Biblia zetu hizi ni swala la tafasiri. Iko katika lugha hii, ikaenda kwenye lugha hii, ikaenda kwenye lugha hii. Hii ambayo tunayo hapa inasema kwamba kuzaliwa mara ya pili. Kiingereza wanasemaje? To be born again. Amen.
Amen.
Kuna Biblia za Kiingereza ambazo zinasema kwamba hapa ambapo tunasoma kuzaliwa mara ya pili, zenyewe zinasema kuzaliwa kutoka juu. Amen. English tukiazima tunasema hivi, kuzaliwa from above. Hata kama hujui Kiingereza utakijua tu. Ni vitu vya kawaida hivi. Kuzaliwa kutoka juu. Kwa hiyo kuna hii kuzaliwa mara ya pili ambayo iko sawa na hii kuzaliwa kutoka juu, born from above. Amen. Sasa naomba nikae, nitakuwa nasimama. Sawa. Na mimi nikae kama nyie, tunajifunza pamoja. Na mimi pia najifunza hapa hapa. Iko sawa nani yako? Yesu ambacho alikuwa anamwambia Nikodemo. Nasoma tena sasa, mnisikilize. Akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kutoka juu. Unaona tunachokisoma kutoka juu hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa hii akaitafsiri huku chini mbele. Hiyo ni verse ya 3. Anaongelea swala la mara ya pili au kutoka juu. Verse ya 5 akafafanua maana yake ni nini. Sawa? Kwamba hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba sasa unaongelea swala la kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo ambacho alikielewa ni kwamba mimi mtu mzima, mimi niwe tena mdogo, niingie kwenye tumbo la mama yangu afu tena nizaliwe kwa mara nyingine.
Mara ya pili.
Yaani yeye alielewa hivyo Nikodemo. Yesu akamwambia hapana, haina maana hiyo. Maana yake ni hii hapa, uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo maana ya kuzaliwa mara ya pili, hii kidogo mara ya pili kama inanisumbua, ni maana nzuri ni kuzaliwa kutoka juu. Maana ya kuzaliwa kutoka juu mara ya pili ni kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alifafanua. Yaani hapa hatuhitaji mtu mwingine aje tu tupe maana yake nyingine. Sawa? Aliongea ni Yesu, pia pale pale akatoa na ufafanuzi wake.
Fafanua.
Sababu Nikodemo hakuelewa, ikamchanganya, akasema sasa Rabi, yaani mimi tena mzee niingie tena katika tumbo la mama yangu nizaliwe tena? Yesu akamwambia hapana, haina maana hiyo ulivyoelewa. Maana yake ni uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Ikiwa hivyo ndipo utaingia katika ufalme wa Mungu. Si nimeeleweka hapo?
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo tiketi ya kuuona ufalme wa Mungu ni kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kutoka juu, ambapo sasa kuzaliwa huko ni kwa maji na kwa Roho. Ukizaliwa hivyo utaingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini maana ya ufalme wa Mungu? Nataka majibu, nataka hapa sasa tushirikiane hapa kidogo. Nikamate mzee hapa. Nini maana ya ufalme wa Mungu?
Ufalme wa Mungu ni ambayo heshima ya Mungu ambayo wewe upo na yeye Mungu.
Okay. Mmesikia hilo jibu? Sasa mzee amejibu kulingana na ufahamu ambao anao kwamba nini? Ni heshima ambayo Mungu anampa mtu ambaye yuko naye, sio? Lakini je, ndivyo hivyo? Ufalme wa Mungu kwa maana rahisi tu ni swala la utawala. Swala la utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Yaani ukisikia ufalme ni issue ya utawala, ni issue ya mamlaka. Tunasema God's rule, God's reign. Nani ambaye anatawala? Amen. Kwa hiyo mtu asipozaliwa mara ya pili kutoka juu kwa maji na kwa Roho hawezi kuona, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kutembea, kuishi katika utawala wa Mungu, mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo wakati wengine wanaishi katika hiyo, wanatembea humo, wewe utakuwa tofauti na hiyo. Amen. Na mpaka Yesu anamwambia Nikodemo pale chini kwamba wewe ni mwalimu wa Israeli, uyafahamu haya? Maanake nini? Nikodemo kwa hadhi yake, kwa nafasi yake kama mwalimu katika Israeli, ili jambo itakiwa awe analifahamu. Tumeelewa? Kama wewe Robert, wewe ni mwalimu hapa, wewe ni mchungaji hapa, hivi hichi ambacho nakiongea hapa ukifahamu?
Mm.
Yaani Yesu alikuwa anashangaa. Kwa hiyo kwa matarajio ambayo Yesu alikuwa nayo ni kwamba Nikodemo itakiwa hichi kitu anakifahamu, yaani kisimsumbue.
Jua.
Lakini Nikodemo alikuwa afahamu. Sasa yeye alikuwa anafahamu, akasahau kwa wakati huo, au labda sijui ilikuwaje. Lakini kwa mujibu wa ambacho Yesu amekisema ni kwamba wewe ndio hichi kitu wewe unakifahamu. Sasa Yesu huwa haongei vitu kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini Yesu amwambie Nikodemo hivi? Kwamba wewe ni mwalimu wa Israeli, ile ambayo naliongea hapa ulifahamu kweli? Kwa maana hiyo alikuwa geni, ilikuwa linafahamika kwamba ili mtu hauone ufalme wa Mungu, haingie katika ufalme wa Mungu ambao ni mamlaka ya Mungu, kwamba sasa imefika Mungu anajifunua, anatawala duniani, mamlaka yake ni haya hapa, ufalme ni huo. Ili mtu alione hilo, aingie humo, anatakiwa apitie katika mchakato gani? Hilo swala kwa wakati ule wa kwao ndani ya Israeli alikuwa jambo jipya, jambo geni, ilikuwa linafahamika.
Na Nikodemo zake, na Nikodemo kama mwalimu, hii kitu itakayo anakifahamu. Kwa hiyo hata kuuliza kwamba sasa nitaingia tena tumboni mwa mama yangu, ile swali Yesu lilimshangaza kwamba sasa huyu hii kitu anatakiwa anaifahamu, mbona haifahamu? Basi sawa, nitamfundisha tena. Amina. Kwa msingi ulikuwa wapi sasa? Tusome Ezekiel. Ezekiel 36:25, tuangalie pale. Tuone kwa nini Yesu aliongea hivyo. Alilitoa wapi hilo? Je, Nikodemo alikuwa afahamu? Ezekiel 36:25 inasema hivi, nitasoma. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu na kuzitenda. Amen. Narudia. Huu ni unabii huu kupitia nabii Ezekiel. Mungu alikuwa anaongea na watu wake, kitu ambacho atafanya huko mbele. Amen. Mungu anasema hivi, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Umeiona hii? Huu nabii unahusu muda au wakati ambao Mungu angeachilia ufalme wake katika ulimwengu. Amen. Ufalme wa Mungu ndio unaongelewa hapa. Sasa Mungu hiyo angelifanyaje? Ndio hapa sasa anatoa nabii kupitia Ezekiel kwamba nitafanya 1 2 3. Amen. Na nikifanya 1 2 3 itakuwa 1 2 3. Kwa hapa anasemaje? Nitanyunyizia maji safi.
Mhm.
Nitatia roho yangu ndani yenu. Nitafanyaje? Nitatia roho yangu ndani yenu. Amina. Roho yake ikiwa ndani yetu, ili ituonyeshe katika sheria zake na tushike hukumu zake na kuzitenda. Kwa hapa Mungu anaongelea kuhusu ufalme wake. Ufalme wa Mungu unakujaje? Tuoshwe na maji, atie roho yake ndani yetu. Hichi ni kimoja ambacho kwenye Yohana 3 Yesu anakisema. Kwa jambo hili Nikodemo itakiwa analifahamu. Huu nabii si upo hapa kuna Ezekiel, na huyu ni mwalimu wa Israeli.
Amen. Mhm.
Hili alilisahau vipi? Si mnanielewa?
Amen.
Mbona huu nabii? Huu nabii ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anakiongelea. Kuzaliwa kwa Roho. Mungu anapotia roho yake ndani ya mtu. Ile roho ya Mungu ndio inamtengeneza huyo mtu, inamtransform, inambadilisha. Sio kwa usiku mmoja, hatua kwa hatua unakuwa katika Kristo. Amen.
Unachongwa, unatengenezwa. Utembee katika mamlaka ya Mungu, katika utawala wa Mungu. Ni hatua kwa hatua, ni mchakato. Amen.
Amina.
Uishi katika sheria za Mungu, ushike hukumu zake na kuzitenda. Ni kitu cha hatua kwa hatua, kwa roho yake. Kwa Mungu anapotia roho yake ndani yako, roho ya Mungu inakubadilisha, inakutengeneza kila siku. Amen.
Amina.
Katika namna hiyo lile linakuwa dhahiri. Nini? Ufalme wa Mungu. Sasa hichi kitu sio kigeni. Mwalimu kama Nikodemo ilibidi hili swala awe analifahamu, lakini akawa limemchenga.
Kweli.
Kwa Yesu ambacho alikiongea sio kipya. Tayari kilishatolewa unabii kwa habari ya Roho wa Mungu kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kwa Roho. Mimi, wewe, yule, kwa Roho. Kwa jinsi hiyo tuone ufalme wa Mungu. Tuingie ufalme wa Mungu. Kinyume cha hapo tunabaki jinsi ulivyo, kwamba ambacho kimezaliwa kwa mwili ni mwili, kwa roho ni roho. Kwa hiyo hapa duniani leo hii tunapotembea kuna watu aina hizi. Wewe uko wapi? Kwa mujibu wa Yesu hapa kuna watu aina hizi mbili, ambao wamezaliwa kwa mwili na ni mwili, na ambao wamezaliwa kwa roho. Kwa hiyo kuzaliwa kwa roho sio swala la kusema mimi nimemkiri Yesu, nimeongoza sala ya toba, mimi nimeokoka. Ni zaidi ya hapo.
Yes.
Nitaka nifike huku. Amen.
Amina.
Nitaka nije nifikie hapo. Kuzaliwa mara ya pili ambayo tumeizoea sasa, ambayo tunaifahamu siku zote, ni kwamba nikisikia Injili, habari za Yesu, nikaamini, nikaongoza sala ya toba,
Basi.
basi nimezaliwa mara ya pili. Hapana. Hiyo naweza kusema labda ni kama ni uamuzi wa kuanza safari. Amen. Nataka niende Morogoro, kwa naanza safari. Hii bado Morogoro sijafika. Kwa hiyo kusikia Injili na kujisikia ule msukumo kwamba niamini Injili, habari za Yesu, niongoze sala ya toba, ni mwanzo wa, lakini sio kuzaliwa mara ya pili, sio kuzaliwa kwa Roho. Kuzaliwa kwa Roho ni kitu endelevu ambacho kinaendelea, Mungu akitenda ndani ya mtu kwa njia ya Roho yake. Mwenye akasema nitatia roho mpya ndani yenu ili iwaendeshe katika sheria zangu, mzishike hukumu zangu. Amen. Na Mungu anatia roho yake ndani yako kwa jinsi gani? Kwa kujifunza na kufahamu kuhusu yeye. Amen.
Amina.
Kupata ufahamu sahihi ambao upo kwa jinsi ya Kristo. Kwa kadri unapojifunza leo na kesho na kesho kutwa kwa usahihi katika Kristo, maana unaweza kuwa unajifunza katika dini yetu,
Yeah.
ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kuna kujifunza katika dini yetu
Na kuna kujifunza katika Kristo.
na kujifunza katika Kristo ni vitu viwili tofauti.
Kwa swali unajifunza katika nini? Kwa mfano mzuri wa haraka haraka. Kujifunza katika dini yetu ndio kile ambacho nilichoingia mara ya kwanza. Tunaambiwa kwamba Yesu ni nani? Yesu ndio Mungu Mwenyezi. Yesu ndio Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu Mwana. Si mnafahamu hiyo?
Yes.
Je, ndivyo ilivyo? Sasa ukiingia kujifunza katika Kristo unajifunzaje? Kristo ni mwana wa Mungu. Na yeye ni mzaliwa wa kwanza katika familia ya Mungu. Sisi tunajifunza kwake. Amen. Kwa hiyo kujifunza sio tu kujifunza, unajifunza katika nini? Sasa ndio kama kwenye hili kuzaliwa mara ya pili, wengi wamegota hapo kwamba nimesha ongoza sala ya toba, nimeshaamini, nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili. Tena kuna ziada wanasema kwamba unajua ile kwa maji na kwa roho sio vitu viwili pale, ni kitu kimoja, ni roho. Amen. Sasa katika dini yetu ambacho leo tumejifunza ni kwamba ile kwa maji ni maana ya ubatizo wa maji, si ndio hivyo? Tunafahamu hiyo?
Mm.
Alafu baada ya hapo ndio ujazwe Roho Mtakatifu, uanze kunena kwa lugha, si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Mhm.
Bwana mnibishie, si ndio hivyo? Lakini
Ndio nafahamu hivyo.
kwamba kuzaliwa kwa maji na kwa Roho kwa mujibu wa dini yetu au hivyo hivyo ni kwamba ile maji ni ubatizo wa maji mengi ule, sawa?
Eh, ndio.
Tukuchukue tukuzamishe kwenye maji au labda tukumwagie maji, lakini ule ubatizo wa maji. Alafu ile kwa Roho ni ile kujazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha.
Kwa lugha.
Tumefundishwa hivyo na tunafahamu hivyo siku zote, lakini je, ndivyo ilivyo?
Hapana.
Mimi nakwambia hapana.
Mhm.
Nasema hapana.
Hapana.
Ile maji, ile maji kwa maji na kwa Roho pale ni kitu kimoja, sio vitu viwili, ni Roho. Nitakuonyesha. Sio sasa mtumishi, mbona una hicho? Tusome hapa hapa, majibu yako hapa hapa. Twende kwenye ile Yohana 3, turudi pale, majibu yako pale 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 pale. Tusome mstari wa 5. Sawa? Unasema hivi: Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Amen. Wa 6, kizaliwa kwa mwili ni mwili na kizaliwa kwa roho ni roho. Hapo hapo umeona maji hajataja. Umeona hiyo? Maji kaacha. Iko hivi. Kwenye ile 5 kataja maji na kwa roho, sivyo? Sawa. Ukija 6 anasema kizaliwa kwa mwili ni mwili na roho ni roho.
Ni mwili ni mwili. Roho.
Sawa?
Eh.
Tuendelee pale mbele. Anasema njoo mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 8. Anasema upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu alizaliwa kwa nini? Kwa Roho. Sawa? Maji unaiona hapa tu. Amen. Huku mbele Yesu anazidi kufafanua. Anasema roho, anasema roho. Kwa hapo na roho, kuna roho, kuna Amen.
Kwa hii ni moja hii. Hapa issue ni roho. Roho, roho, roho. Amina. Kuna sehemu moja nafikiri kwenye kitabu cha Yohana, sikumbuki. Sijui nione kama nitaipata ili tuangalie pamoja hapa ili muone hapo. Kwa nini nasema hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tusome fungua Yohana 7:37. Yohana 7:37. Nataka tuone Biblia inapoongelea maji hapo inamaanisha nini? Inamaanisha roho. Yohana 7:37. Hii hapa. Anasema hivi, kuanzia pale 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alisema kwa habari katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Amina. Yesu anaongelea issue ya maji. Sawa? Issue ya maji. Alafu huku mbele panasemaje? Neno hilo kuhusu maji. Alikuwa anaongelea nini? Roho. Alikuwa anaongelea nini? Roho. Kwa hiyo hapa kwenye swala la kuzaliwa kwa maji na kwa Roho ni issue ya Roho. Kwa ile kwamba ni ubatizo wa maji afu tena ujazwe Roho, hiyo tafsiri sio sahihi. Amina.
Amina.
Kwa ambacho kinaongelewa hapa kwenye Yohana 3:1 hadi 10 kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili ni kwamba sisi tunapoamini, tulipoamini tuliingia katika mchakato ambao Mungu anafanya mwenyewe kwa roho yake ili tuone ufalme wake, ili tuingie ufalme wake ambao ni nini?
Yes.
Ambao ni nini? Sio swala la kwenda mbinguni, ni hapa hapa duniani kuona mamlaka ya Mungu, kuona utawala wa Mungu, kuishi huo, kutembea katika huo. Kwa wengine wanasema unajua hapa inaongelea swala la kwenda mbinguni. Nafikiri tena mmeshalisikia kwamba uzaliwe mara ya pili ili uingie mbinguni.
Yes.
Lakini hapa haiongei hicho. Hapa Yesu alikuwa haongei mambo ya kwenda mbinguni, wala mabatizo ya maji, wala kunena kwa lugha. Amen. Nikodemo ambacho alikuwa anafundishwa na Yesu ni kitu rahisi mno. Tukikifahamu hicho, tukakiishi hicho, tutakuwa salama zaidi. Na Mungu anakuwa zaidi katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naeleweka?
Vizuri.
Au nawacha wacha?
Tuko pamoja na wewe.
Nabomoa kile ambacho tumekiishi siku zote. Tujenge upya. Hii elimu ya hapa ni kubwa mno. Tukifahamu tukaishi tutakuwa salama zaidi.
Amina.
Lakini tukiishi kwamba hapa Yesu alikuwa anasema kwamba nikishaamini ubatizo wa maji, kujazwa Roho, kunena kwa lugha, ningoje kuingia mbinguni. Sababu ambacho tunakifahamu wengi ni kwamba ufalme wa Mungu tunaona ni kama kitu cha mbele.
Yeah, so sasa.
Sio sasa. Sinaeleweka? Yaani ambacho tumefundishwa tukisoma hapa ni kwamba unaamini, ongoza sala ya toba, unaokoka. Sawa, wekewa mikono, jaza Roho Mtakatifu, anza kunena kwa lugha. Ili uje uingie katika ufalme wa Mungu. Wapi? Kwamba uje uingie mbinguni.
Mhm.
Lakini hapa sio hivyo. Haya ambayo Yesu anaongea hapa ni hapa hapa ya leo leo.
Ni opposite. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ya leo leo ya hapa hapa, wala sio ya kesho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tuyafahamu hivyo na tuyaishi hivyo. Mambo mengine tukikaa sawa yakawa dhahiri, huu ufalme ambao tunausema huu utakuwa dhahiri. Wenzetu wa mambo waliyaishi wakina Paulo. Mimi natamani tufikie sehemu na sisi, hata nikitoa leso yangu mfukoni nikamwekea mtu kiwete ananyuka anapona.
Amen.
Paulo si aliishi hivyo?
Ndio. Ni kwa kawaida.
Paulo aliishi hivyo, si ipo kwenye Matendo ya Mitume kwamba hata leso ambazo zilikuwa katika mwili wake zilikuwa zinaenda kwa watu zina, yaani tusimwongelee Yesu.
Ndio. Waponya watu.
Yesu tuache hapa. Tumuongelee Paulo, tumuongelee Petro, tumuongelee nani? Tumuongelee Stefano ambaye hata hakuwa mtume katika wale mitume 12, lakini waliishije? Waliishije? Waliishi katika ufalme wa Mungu. Paulo, yani mambo yalikuwa dhahiri kwake. Wakina Yohana dhahiri kabisa. Tuishi humo. Sisi tunakwama wapi?
Mhm.
Mimi kitu sisi tunakwama wapi?
Msingi wa doctrine. Msingi.
Fundisho.
Yeah.
Sisi tunakwama wapi?
Yaani Mungu anashindwa kushuka kwa sababu ya doctrine iliyopo. Iko quite opposite.
Yes.
Iko kinyume na yeye.
Yes. Yes. Yaani kama tunafahamu ambao sio sahihi, Mungu anajifunuaje?
Hawezi kujifunua.
Yaani ambacho tunatakiwa tukifahamu kuhusu Mungu ili Mungu ajifunue, hatukifahamu hicho.
Yes.
Tunafahamu kingine. Sasa kama ni hivyo, Mungu anajifunuaje?
Mhm.
Tunaeleweka?
Amina.
Yaani mimi binafsi inakuwa nakaa nasema hivi, kwani Bwana Yesu hivi Paulo na mimi tuna tofauti gani? Sio kwamba labda iwe hivyo ili labda tujivune. Hapana. Ni kwamba kwa mfano Yesu alisemaje kwenye ile Yohana 14? Alisema kwamba, naomba tuiangalie. Mimi kuna mambo huwa yananisumbua sana na natamani kweli kweli yaonekane kwamba Yesu hiki tulisema hivi, mbona hatuoni hivyo? Shida ni nini? Anasema hivi Yohana 14, tusome hapa, tusome ile 12. Anasema hivi, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye naye atazifanya.
Oh yeah. Hey. Yes.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Huo ni mstari ngapi?
Yohana 14:12. Hii mimi huwa nakaa naangalia hivi ina maana gani? Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya.
Mhm.
Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Sasa kazi ambazo Yesu alifanya, si tunazifanya, tunasoma, si? Lakini sasa sio tu hizo alizofanya Yesu, pia na kubwa kuliko hizo tunatakiwa tufanye. Je, tunazifanya? Tuulizane hapa. Na mimi nikiwa mmoja wapo. Je, tunazifanya? Kwa sababu hizi kazi sasa, hizi kazi ndio zinafunua ufalme wa Mungu sasa. Amen.
Amina.
Ufalme unaonekana Wa Mungu. Unaonekanaje? Kupitia kazi. Yesu anasemaje? Mtu ambaye amezaliwa kutoka juu mara ya pili, ni sawa na upepo. Si ndio hivyo? Unausikia unavovuma, lakini hujui unaotoka unako
Unavyovuma, lakini huwezi kuona kwenda.
Hali kadhalika ya hali ya mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Upepo hauonekani, lakini unaona athari zake. Ule mti una tikisika, vumbi lina mabati yana, amina.
Tikisika, cheza.
Kwa hiyo upepo huwezi kuuona.
Wow, that's very good.
Amina. Upepo huwezi kuuona,
Ila matokeo ya upepo.
unaona matokeo, unaona athari, ile effect yake unaiona, unaona ile athari yake.
Ndivyo walivyo watu wa rohoni,
Ndivyo walivyo watu ambao wamezaliwa kutoka juu, ambao Mungu ametia roho yake ndani yao, watu ambao wako ndani ya ufalme, wanaishi humo.
roho ndani yao. Yes. Okay. Okay.
Amina.
Amina.
Hawa watu
Hawatambulikani kwa jinsi ya mwili.
unaona zile effects,
Yes.
unaona zile kazi wanazofanya. Ndio maana Nikodemo alisemaje? Rabi, sisi tunajua kwamba wewe ni
Kutoka kwa Mungu
Mungu amekutuma wewe
kwa sababu ya kazi unazozifanya.
kwa sababu ya athari ambayo tunaiona, effect ambayo tunaiona, kazi.
Ndio.
Soma na matupu.
Mimi sijui kama watu wanakuelewa hawa watu eti. This is very sensitive.
Unanielewa eh? Yaani
Baadhi ya mambo yanayotokea kwenye maisha yako ndiyo yanayoashiria, ndiyo yanayotambulisha uwepo wa Mungu.
exactly. Sasa tuko wapi? Mbona hatuoni?
Mimi nikazie wiki nzima hiyo watu waingie kwenye ubongo.
Yaani mbona hatuoni? Mimi nakaa naumia yani. Kama Mungu, Bwana Yesu, haya mambo umeyaongea huku. Sisi tunakwama wapi? Kwa sababu shida sio Mungu. Shida sio Kristo.
Shida ni ufahamu.
Shida ni sisi wenyewe.
Yes.
Yaani kama hatuna ufahamu sahihi, Mungu atakaa anaangalia. Kristo anakaa anaangalia.
Sema sasa hawa wana shida gani hao?
Shida nini? Alafu anaangalia, je, kuna ambao wako tayari nifungue fahamu zao, wapokee yangu mimi, wayaishi hayo? Hii nitairudia tena. Mungu huwa halazimishi kitu. Paulo alipokuwa anatoka Yerusalemu anaenda Dameski, ana ile barua ya kukamata wafuasi wa Yesu ambao walikuwa kule Dameski.
Ndio.
Pale njiani pale Yesu akaongea naye. Tena hili kuhusu Yesu nafikiri tutakuja kuongea wiki ijayo. Jambo moja zuri sana. Hivi umesha kujiuliza Yesu alienda wapi? Eti Yesu alienda wapi?
Sasa mbinguni.
Okay. Yesu akaongea na Paulo. Yesu Paulo aliona ile nuru ikamsumbua. Amina.
Machoni, yes.
Ikamsumbua. Ikabidi aoji, Bwana wewe ni nani? Yesu akamjibu, mimi Yesu na ni mimi Yesu. Amina.
Amina.
Wakaongea pale, Paulo akapewa maelekezo. Paulo maelekezo akayapokea, akaendelea nayo. Paulo akawa na ule utayari wa kuyaishi yale. Amina. Wakaishi yale. Kwa hata yule mtumishi wa Mungu alipotumwa, nani jina limenitoka, Kwenda kule akamwombea, akamwekea mikono, macho yakapata tena kuona.
Nani?
Paulo akaanza kuyaishi yale ambayo Yesu kamfunulia. Amen.
Amen.
Na mengine yakafuatia. Leo hii wangapi tuko tayari Mungu afungue fahamu zetu, tufahamu vitu kwa usahihi, tuviishi hivyo, au tuendelee kukumbatia yale ambayo tumejifunza, tuendelee kudumu humo, tuishi maisha kama kawaida? Sababu inawezekana ni kuamua tu, tunakubali Mungu afanye ndani yetu, ufahamu ubadilike, atufundishe yeye, atufunulie katika upya, ajifunue kupitia sisi, au iwe business as usual. Kwani sasa hivi mtu kufungua kanisa na kuendelea business as usual, wangapi wanafungua makanisa?
Wengi.
Wangapi? Wengi tu. Mimi na marafiki ambao wamefungua makanisa, najua vizuri tu, lakini ambacho wanakifanya nikiangalia ni kile kile ambacho wengine wanafanya, sio tofauti, yaani ni kile kile tu. Sio, naeleweka? Natamani kuona kitu tofauti. Lakini kama unafungua kanisa, watu wanakuja kanisani, unafanya yale ambayo anafanya yule wa mtaa wa pili, yale yale tu, maombi na maombezi, sikatai, sawa, na maombezi, kulia kwenye madhabahu, hivyo hayo sio mapya, ni yale yale kila siku ambayo tumeyazoea. Tuone vitu vipya, tuone uhalisia wale ambao Yesu ameyasema. Mbona hivyo hatuvioni? Shida ni nini? Tufikie sehemu na sisi lisiwe swala la kuombeana mlolongo mrefu, ni moja mbili, kitu kimetokea. Sisi tunakwama wapi?
Yeah.
Mimi inanisumbua sana, si kama nyinyi inawasumbua. Mimi inanisumbua sana kwamba sisi tunakwama wapi?
Mhm.
Je, Kristo ndo amekuwa wa hivi siku hizi? Huyu ni mpya? Kristo ambaye alikuwa na kina Paulo yuko wapi? Yuko wapi? Amelala? Amelala? Yuko wapi? Kristo ambaye alikuwa na Petro yuko wapi? Petro na Yohana walikuwa wanatoka kwenye ile hekalu siku ile kwenye ibada. Kuna jamaa alikuwa pale mlangoni amekaa kiwete toka tumboni, sivyo?
Mhm.
Petro akafanyaje?
Kamuinua.
Yule jamaa alikuwa pale, alikuwa amekaa, anatumia Petro akampa dhahabu au pesa. Petro akamwambia, mimi sina dhahabu wala sina fedha, ila ambacho ninacho nakupa hicho.
Nakupa.
Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Maana pale jina sio maana sio ile jina Yesu, kwa mamlaka ya Yesu inuka, shika, akamuinua. Leo tunayaona haya? Leo tunayaona haya? Kwa nini hatuyaoni? Kwa nini hatuyaoni? Yesu alisema kwamba sisi ambao tunamwamini yeye, sawa, yale ambayo alifanya sisi tutayafanya na zaidi.
Tutafanya na zaidi, yes.
Mbona hatufanyi? Yaani hata robo yale ambayo alifanya hatufanyi. Au sisi Yesu hatujamwamini, tumeamini kitu kingine?
Maybe.
Umeelewa?
Mhm.
Yaani kama tunamwamini Yesu aliongea haya, mbona haya hatufanyi? Basi inawezekana. Inawezekana. Nasema labda Yesu ambaye sisi tumemwamini sio Yesu huyu.
Inawezekana. Yeah.
Si naeleweka?
Amen.
Yaani kama ni Yesu huyu, mbona sasa hatufanyi? Kwa mimi kidogo napata wasiwasi. Napata wasiwasi kwamba je, Yesu ambaye ninamwamini ndio huyu kweli?
Mm.
Kama ni yeye, mbona sasa hivi tusivione? Na ananisikia.
Ananisikia?
Amen.
Kama ni yeye Bwana, kama ni wewe, mbona hivi vitu hatuvioni? Shida iko wapi?
Sasa ni muda sasa tuanze kuwaleta viwete.
Exactly. Yaani mimi natamani haya maneno ya Yesu haya tuanze kuyaishi. Na sio kwamba ili labda mtu usifiwe kwamba hey, mtumishi Balele anapeleka viwete. Ufalme wa Mungu.
Yes.
Ufalme wa Mungu una hayo. Una hayo. Yesu Bwana wetu alipita humo, alitembea humo. Wale wenzetu wa mwanzoni walitembea humo. Sisi wa leo tunakwama wapi? Shida ni nini? Kanisa la Mungu linafanya nini? Linafanya nini? Mimi sioni. Wenzangu mnaona? Yaani ufalme wa Mungu kama kweli huko hapa duniani, tuone athari zake.
Yes.
Kama kweli sisi tumezaliwa kwa Roho, tuone athari zake.
Matunda tuyaone.
Mbona tuone athari zake? Hatuoni. Alafu unajua Mungu anavyowaza sivyo unavyowaza wewe. Sasa hivi watu wanawaza kwamba nikiwa na magorofa 10 ndio Mungu ni zaidi ya hapo.
Yes.
Mungu ni zaidi ya, na Mungu anavyowaza ni vile ule uzima utoke ndani yako wewe uende kwa watu. Sasa uzima wewe mwenyewe unao?
Huwezi kuwapa watu kitu huna.
Amina.
Amen.
Yaani wewe huna, watu unawapaje? Kwa mimi huwa napenda hivi vitu kuvitafakari. Kujimulika mwenyewe kwanza.
Yes.
Lakini pia na wewe nakukaribisha. Hebu naye anza kufanya hivyo. Mimi naamini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni yule yule.
Amen.
Ambaye alikuwa na kina Petro, ambaye alikuwa na kina Paulo, ni yule yule. Kristo ni yule yule. Shida ipo kwetu sisi.
Kweli kabisa.
Tukubali kujifunza upya. Kwenye kujifunza upya na kuwa na ufahamu mpya, Mungu vitu vingine ataviachilia. Tutaviona. Kuzaliwa tena, kuzaliwa mara ya pili, kwa maji na kwa Roho. Sio swala la ubatizo wa maji mengi jumlisha tena kwa lugha. Hapana. Ni kuzaliwa kutoka juu, ni kuzaliwa kwa Roho, ni kuzaliwa na Mungu. Mungu anakuzaa wewe, Mungu anakutengeneza wewe uwe vile yeye atakavyo, ili ufunue utawala wake hapa duniani. Sio swala la kwenda mbinguni, ni leo hapa duniani. Bwana asifiwe.
Yes.
Naomba leo niishie hapa.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.